Will Raila Odinga abandon William Ruto? Je, Raila Odinga atamuacha William Ruto alafu asimame na Rigathi? Kusema ukweli, kulingana listeners, today I'm going to talk about the 5 paradoxes of the 2027 election, meaning the things which are being assumed to be this way and they are not. Paradox number 1, Rigathi will be in the ballot. As of today, when you talk about the opposition in Kenya, most people assume it is Rigathi. So, is it Rigathi? That's paradox number 1. Paradox number 2, will Raila get the support of Rigathi Gachagua and topple or win against William Ruto? That is paradox number 2, because it is assumed, and looking at the way the people of Nyanza speak, it's like the Luos are in government and will support the government. That's paradox number 2. Will they or will they not? Paradox number 3, the Luhya question. The Luhyas are a challenge always. The Luhyas are the ones who determine the elections of Kenya. So that is the third paradox. And the fourth paradox, and this is a reality, is Rigathi Gachagua right? Je, Rigathi Gachagua maneno ambayo anasema ya kwamba serikali itaiba kura, kuna ukweli? Manake mimi husema listen to both sides of the story. Usisikilize story ya Samson peke yake, sikiliza kuhusu hata Simba. Hello? Manake sisi tunasomaga Bible na iliandikwa na Mungu, tunatakana tusome hata ya shetani ndio tujue na yeye shetani huwa anasema nini. So tuanze na paradox number 1. I'll give every paradox 5 minutes na sitapitisha. Paradox number 1. Will Rigathi be in the ballot? Most people think that because he is the opposition leader, automatically the opposition leader goes against the president. But oja tujiulize, how many steps does Rigathi have to go through ndio asimame? Hello? Number 1, koti ambayo, you know, there is a lot of hope in Central Province ya kwamba sasa, kwa sababu in fact most people are saying Rigathi won the election, lakini ukweli ni kwamba I won the right now kukusimama kama opposition leader or something, but ile step ambayo Rigathi amechukua ni baby step. Yani koti imesema the bench was constituted in an irregular manner. Hiyo ni kusema what the court has to do is constitute another bench. Now the same bench will have to go by what parliament said. So at the very most what Rigathi can hope for ni ya kwamba hiyo impeachment irudiwe. Na hiyo impeachment ikirudiwa, wale wabunge ni wale wale. Wale walipigia Rigathi, and it is known by everybody, Rigathi did not have the numbers. So which means there is no chance that Rigathi does not stand a snowball's chance in hell ya kusimama 2027. That is off.
Kwa hivyo hiyo tumemaliza hiyo paradox. So most people, you better not stop thinking about Rigathi. Rigathi will either lend his support to somebody else or I don't know what he's thinking anyway. Because if I was Rigathi, I would worry about how I will think. We bring ourselves to the second paradox, which is an extension of the first one. Will Raila Odinga abandon William Ruto? Je, Raila Odinga atamuacha William Ruto alafu asimame na Rigathi? Kusema ukweli, kulingana na hesabu na political sensibility, that is the most wise thing for Raila to do. Because in politics there are no friends or enemies, there are only interests. Hello? Na Raila na Rigathi ni kama ugali na mboga. Yeah? Hawezi kula ugali peke yake na hawezi kula mboga peke yake. Lakini ukikula ugali na mboga, it becomes a very good meal. The Kikuyus have the numbers, but they have no leadership. Raila has the leadership, but he does not have the numbers. Unaona maneno? Both Raila and Rigathi have been orphaned by circumstances. Raila Odinga, by the way, and unless he pulls a very big heart, a very big mouse out of a very big heart and does a miracle, he is treading on thin ice. Hawa Wajaluo hao wenye ameingiza kwa serikali wameanza kuzoea pesa, na hakuna kitu mbaya kama nizoee kuendaga Java alafu uniambie niende Muthurwa. Nimezoea kwenda hoteli ambayo next ni mzungu anakula, na Wajaluo mifuko yao imejaa pesa, hao ndio wako finance. This government feels more Jaluo than Kalenjin. Sasa the Luos are telling Raila, "We have arrived." Kwani haja ya siasa ni nini? Si ni power? Our PS is the internal security. Yeye ndio internal security. Yaani sisi ndio tuko na hii wajeshi yote na hii mapolisi yote, na sisi tuko na pesa. Mbona tuwe risk? Wewe join Ruto, tuendelee hivi, tunakula vizuri. Sasa kuambia kwamba mimi nasimama, na pia Ruto, hiyo haitakuwa mara ya kwanza. Sisi wa Kikuyu, Jubilee, unaona Jubilee ndio itengenezwe, kulikuwa na TNA na URP. Uhuru akadanganywa ni Ruto, zote zikuwe collapsed, kukuwe na Jubilee. Ruto is a master of stealing people one by one. Wajaluo saa hii ukiambia Mbadi arudi opposition ati atupe mawe na ametoka kwa pesa, wewe unaona anaweza? Kwa hivyo Raila, unless he convinces the Luo ya kwamba look at me, I have the Kikuyus 10 million people behind me and myself, obviously I'm going to be the next president. Kwa hivyo mwenye atabaki huko nje, he is going to be in the cold. Kwa hivyo it is very possible uone. Na Raila Odinga is a master politician. He is Raila si Ruto, si Rigathi. Rigathi ati jamaa ana chance kubwa, ana Wakikuyu wote and he has not done nothing. Ana mpaka anakuwa hunted like a dog all over. And the government is even asking itself, tushike haka kamtu ama tuache? Juu hata tukimshika hakuna Mkikuyu ataenda maandamano. Hawa Wakikuyu hawezi acha biashara yao kwa sababu ya Rigathi. So Raila is a master politician. Unaweza ukasikia wameshikana na Rigathi na Ruto, hiyo ndio inaweza kuwa one term. That is one term. Sasa ukiniambia hiyo one term, uniambie Raila wameshikana na Rigathi, hiyo ndasema one term. Because now for you to remove a government in mid-term ni lazima uigonge knockout blow. Hello?
Lazima ugonge baka kama ile yenye tulishindaga Hit Squad. Wazungu wakakuwa wanaibaiba, unapigwa wahesabu point mpaka ule jamaa wetu ule the only gold akapiga jamaa, jamaa kaanguka, wakamuhesabia 10, hakuamuka. So the government ni lazima uishinde knockout. Rigathi Gachagua na Raila Odinga wanaungana, they will win, lakini Rigathi peke yake hata hawezi simama. That is the second paradox.